Tumeshaamua kudhibiti makosa ya usalama barabarani ili kupunguza ajali, hasa katika kipindi hiki tunachokwenda kumaliza mwaka 2023 kwenda 2024. Wakati mwenzetu huyu aliyepumzika hapa siku ya leo akiendelea na majukumu hayo, ndipo kwa bahati mbaya akaweza kugongwa na gari na kupoteza maisha. Tukio hili ambalo limesimuliwa kwa watu wote, akiwepo kiongozi wetu wa kiroho hapa, ni la kusikitisha kwa ufupi. Lakini sisi kama jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, utendaji wetu, limetuacha katika sura ya kutafakari. Yako mambo ya msingi ambayo hatuna budi kuyatafakari, lakini kwa sasa tutakwenda kutafakari mambo makubwa mawili: namna tunavyotakiwa kuendelea kujitoa mhanga katika kuleta usalama wa watu na mali zao katika mkoa. Kwa ajali hii inatuonyesha kwamba hii ni kazi ngumu iliyoko mbele yetu, lakini sisi ndio tumeapa kuifanya na lazima tuifanye, na wakati mwingine katika kuifanya inaweza ikagharimu maisha, inaweza ikagharimu maisha yetu. Amekufa kijasiri akiwa analitumikia taifa lake, akiwa anafanya kazi ambayo ameapa kuifanya, kwa sababu siku anaapa alisema tatekeleza sheria hizi, tasimamia sheria, na akasema Mungu nisaidie. Sasa bila shaka katika maombi haya yaliyofanyika siku ya leo yatamsaidia kuwa nuru na mwanga katika maisha yake ya milele. Lakini hilo moja. La pili, tukio hili linatupa nafasi ya kutafakari hasa namna ya kuendelea kuzifanya kazi hizi kwa kuangalia pia usalama wetu. Sisi polisi tuna somo linaitwa usalama wetu kwanza, kwamba pamoja na kutekeleza haya, lazima wakati wote tuhakikishe kwamba sisi tunakuwa salama, tunafanya hizi kazi tukiwa salama, ili tuweze kuwahudumia vizuri Watanzania, ili tuweze kuwahudumia vizuri wakazi wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ndugu zangu waombolezaji wote, msiba huu unatutafakarisha katika mambo haya makubwa mawili, lakini kubwa la tatu, na tutafakarisha kwamba kumbe tunatakiwa kujiandaa kila siku. Hii safari haijulikani saa, haijulikani wakati, kwamba sisi na kuvaa kwetu uniform hizi tujue kwamba siku yoyote Mungu akituhitaji anaweza akatuchukua. Kwa hiyo na tutafakarisha msiba huu katika hayo mambo makubwa matatu. Tukitoka hapo, wakati tunaomboleza, najua tutaendelea kuomboleza zaidi, hayo tuendelee kuyatafakari kila siku. Kwa ufupi, askari huyu naweza nikasema ni askari ambaye hakuwa na mambo mengi, alichojua ni kazi, yeye kazi basi. Niseme tu kwa ufupi, tumepoteza askari mahiri, tumepokea askari ambaye alikuwa tayari kutekeleza majukumu yake bila kulalamika, bila kusononeka. Anachojali yeye ni kazi, na pengine nidhamu hiyo katika kazi imetokana na kulelewa vizuri tangu huko alipotoka huko chini. Na hiyo tunachukua nafasi hii pia sisi kama askari wenzake kuhakikisha kwamba tunaendelea kutafakari maisha yake kwa kuiga mazuri ambayo yeye amekuwa. Tunajua ndugu zetu wanasafiri kwenda mbali, safari ndefu. Tunachukua nafasi hii kuwaombea wasafiri salama, wasipate na changamoto zozote njiani. Lakini sisi kama jeshi la polisi tumeshajiweka tayari kule barabarani kuhakikisha kwamba hawapati shida yoyote, wanafika salama. Lakini kipekee kabisa wote tumeguswa nao msiba, lakini wapo walioguswa zaidi, wako ndugu zake, mume wake, watoto. Tunawapa pole katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu, awape subira katika wakati huu mgumu. Msikate tamaa, endelea kumwomba kwa sababu hili jambo ni la kila mtu, linaweza likatokea kila wakati na muda wote.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akienda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.